Hope is optimism despite the odds. It is choosing to believe in tomorrow even when today is heavy with smoke, bills and uncertainty. Leo tunaongelesha Karanja and family. Yeye ni mkulima. Walikuwa caught up by piling bills and also his wife's chest kept congesting juu ya moshi ya firewood.
Ukiangalia nyumba yote imekuwa black. Na hii moshi vile inafanya nyumba kuwa black, hata wewe kwako ndani kwa mapafu hiyo moshi yote inakuingia.
Ilikuwa red kabisa na kutoa ile uchafu uchafu Na soot na kushinda ukikohoa na stress mingi.
Na suit pia kwa nyumba.
But sooner than later, ADS na WHH waliwasort. Sasa maisha imechange. This week, we talk about scaling up renewable energy technologies, a transformative initiative funded by German Federal Ministry for Economic Cooperation and Development through WHH, Welt Hunger Hilfe.
Welcome to Earthwise Mtaani. Jina ni Jackso, show ndio Earthwise Mtaani. So leo tuko Kiambu Githunguri, place inaitwa Kang'eng'o. Ama?
Ya Kang'eng'o.
Very good. So unaweza kuwa unajiuliza tumekuja kufanya nini hapa? Tumekuja kuongea juu ya climate smart agriculture. Tumekuja kumeet nani? Kenneth Karanja, bibi yake na watoto wawili. Wanafanyanga mambo ya climate smart agriculture. Na tutakuwa ni kuongesha more hapa kwa show. Unaweza kuwa unajiuliza hii ni nini? Mbona Jackson kuletea vitu ngumu na sisi ni watu wa mtaani? Relax, nikuchanue. Na pia wewe kama farmer pale nyumbani jitayarishe juu hii itakubenefit, si ndio? Hii ni Earthwise Mtaani. Come na mimi.
Happy birthday, happy birthday Mukore, happy birthday Mukore, happy birthday Mukore, happy birthday, happy birthday, happy birthday Mukore.
Na tuko hapa mahali panaitwa Keng'eng'o.
Kang'eng'o. Kang'eng'o.
Kang'eng'o. We. Kang'eng'o, bro, Kang'eng'o inamaanisha nini?
Kang'eng'o ni kijiji ambapo ile zamani ilikuwa na watu wengi, population, wazee walikuwa wanang'ang'ania maisha. Maisha sana sana ni kung'ang'ania mashamba.
Kwa kung'ang'ania shamba.
Mashamba. Sasa ile kung'ang'ania ni Kiswahili. Sasa Mkikuyu naye pia alikuwa na mawazo yake, alikuwa mtu amesoma soma na alikuwa na tafsiri maneno kwa haraka hata ya Kizungu. Alikuwa na tafsiri akaona hii kung'ang'ana ikaita Kang'eng'o kwa sababu ni kung'ang'ania mashamba na maisha.
Na watu pale wako Dandora, kwa Ruben, Murang'a, Laikipia, Bungoma, Kakamega hawakujui, wangetaka kujua we ni nani.
Ya. Ya. Ndio. Ndio.
Ni mambo ya smart agriculture tuanze kuiongelea vizuri. Lakini kwanza waambie we ni nani na shamba yako inatoshana how big and who you are as a farmer.
All right. Kwa majina naitwa Kenneth Karanja Mwaura. Mimi ni mkulima. Age ni 65 years. Hata ukiniona hivyo usione kama niko sawa.
Unakaa kafote
Kwa sababu ya hii kula boga boga. Ukitaka kuangalia mambo ya boga unajua kienyeji, si ndio?
kienyeji.
Tradition. Sasa mimi ni mzaliwa hapa Kang'eng'o. Nimesomea area hii shule inaitwa Nyaga hapa chini. Nikaenda secondary kule Chinga Boys. Nikamaliza form 4. Baada ya kutoka form 4 nikaenda college kidogo nikasomea ile typing. Na ile typing ya zamani sio kama hii. Ilikuwa ile ya waya waya, ile tap tap. Kugonga gonga, kugonga gonga.
Mashine inalia kwa kwa.
Mashine inalia mpaka kama inataka kuguruma. Nikaachana nayo nikaingilia biashara. Biashara wakati huo nimeingilia, kulikuwa na soko ilikuwa imefunguliwa, soko inaitwa Kongowea Market. Nikaingia hapo sasa kibiashara kuuza mambo ya boga boga. Nikaanza kuuza boga nikiwa naenda mahali inaitwa Kinali huko juu, porini huko. Nachukua mboga hizi za sukuma na cabbage na carrots napeleka Mombasa. Kwa hivyo baada ya kufanya hiyo biashara ya kilimo nikaona na hii biashara napeleka pesa nyingi sana kwa mkulima kule Kinali. Nikaona na mimi pia kama nina kasehemu naweza kufanya hii mboga niwe nalima mimi na ninapeleka soko. Sinaweza kuwa na advantage. Nikaanzia hapo. Sasa nilipotoka Mombasa nikaja sasa hapa nikarudi kwa Kang'eng'o sasa. Kang'eng'o nikaja nikiwa sasa mtu ambaye amejipanga kulima.
Ulikuwa ushafikiria mambo ya ukulima?
Sasa hapo mbeleni sikuwa nafikiria mambo ya kilimo sana. Nilikuwa nafikiria kuandikwa. Unaona nilianza na kazi ya kuandikwa. Nikaona sasa baada ya kufanya biashara ya kuuza boga boga ndio kilimo ikaanza kuniingia.
Tuongee mambo ya fertility ya ground, eh? Ulikuwa unafikiria mambo ya ground ukitafuta land ndio ukuje hapa ama ulichoose aje hii land?
Hii radi ilikuwa vile ilikuwa na wazazi wakati huo, lakini sasa ile kilimo ilikuwa nafanya ilikuwa ile kilimo ya chini. Sio kilimo ati ambao anaweza kulima ajisaidie, ni ile kulima tu kawaida. Nikawa naifikiria sana hii shamba tunaweza kuitransform namna gani ili iwe shamba ambayo inaweza saidia hawa wazazi na tusaidie sisi wenyewe. Nikaanza kutafuta ujuzi wa kulima. Tukawa tunaenda kwa hawa agricultural officers, na unajua wakati huo hawakuwa wengi sana. Unajua huyu akiwa, kuna wakati walikuwa wanatembea, wakati wa wazazi wetu walikuwa wanatembea kwa mashamba sana. Lakini ikafika wakati vile maisha yanabadilika na serikali zinabadilika, wakawa sasa ni watu wa ofisi, si wa ground. Sasa watangoja agricultural officer humuoni. Ukienda pale ofisini mwao sasa mpaka umlipie fare ndio akuje ground. Lakini nikawa nawafuatilia, wakawa wananisaidia tu, lakini sikufika ile kiwango ningefurahia. Ndio hapo sasa, baada ya kulimalima namna hiyo na kumanage shamba, nikakutana na hawa watu wanaitwa ADS. Tulipopatana na ADS wakaanza kutufundisha mambo ya hii renewable energies, kuwa unaweza kuwa kwa kilimo throughout the year without struggling na kupoteza mimea.
Yeah. Na kutafuta jua na
Wewe hungojei season, you are on throughout the year. Wakatuletea wataalamu na wakatuambia, tukaanza kusoma sasa kilimo biashara. Kilimo biashara ni kwamba unaweza kuwa umekula, umeshiba, umekula vizuri, pia umebakisha ya kuuza. Kwa hivyo umeshiba tumbo na familia na mfukoni kuna kitu. Najua wazee tukifika kama sisi mpaka utembee pale town, nimeona kwa Maiko hapo kidogo, wazee jioni jioni kujiburudisha kidogo, lakini sio wazee hukumbuka kidogo.
kweli. Wazee hukumbuka.
Hapo ukipatana na wazee mkikumbuka kama hiyo ya Kang'eng'u uking'ang'ania hizo story, mpaka ukuwe na kitu mfukoni.
Hii initiative is complemented by Anglican Development Services na ina aim kureach over 3,000 farmers wa dairy and horticulture.
Wakati tulikuwa tunapika na moshi na kuni, ilikuwa wakati mgumu. Kwa sababu hata pengine umeenda mahali, umerudi, hizo kuni huko umetafuta. Sasa inakuwa inabidi sasa ni mbio, unatafuta tafuta hapa na pale. Saa zingine zimenyeshewa, ilikuwa wakati mgumu.
Mlikuwa mnatoa wapi kuni mama?
Unaona kama saa hii labda uko na mti ukate, ama branch ijiangushe, ama ununue. Na ilikuwa very expensive kununua kuni.
Hata transport yenyewe kutoka penye unakuja hadi hapa.
Hata transport ni kununua, utafute mtu wa nduthi, upandishe, ulete ama punda. Ilikuwa very hectic time.
Tukatumia kuni kwa muda mrefu sana. Nikawa naona hii kuni ile moshi yake. Unajua unaangalianga wakati mwingine ukiwa unapenda mtu namna hii, ninabidi pia hapa ukimwangalia namna hii kwa hii moshi saa yote moshi namna hii kulia macho, wakati mwingine unaona hii mtu hata atakuja lia machozi nyingine na wewe usielewe ni nini, unafikiria ni moshi. Unaona? Sasa unaangalia, nikaangalia nikaona mama hana ile furaha na starehe ya kutayarisha matayarisho yake ya chakula. Nikaona sasa kwa sababu tumeelimishwa hii mambo ya biogas, nikaanza kuifikiria.
Ni nini uliambiwa juu ya biogas ndio hata mtu aweze kujua farmer mwingine?
Sasa biogas tuliambiwa hii kitu ukishanunua haina gharama ingine. Hii kitu inatumia tu ni ile waste ya animals. Ukiangalia wakati huo wanyama unao ni kwenda tu ng'ombe akishiba na anakupatia waste nyingi kulingana na vile anashiba. Hata hawa nguruwe vile vile. Nikaangalia nikaona tumeambiwa hii mambo ya gas, tumefundishwa mambo ya biogas. Baada ya kuangalia sana na kutembea sana nikakuta kunazo hizi za tube. Ambayo tube uzuri wake mwangaza kidogo tu inaihit. Kwa hivyo hata kama wakati ule kuna mvua na kuna kajua kametokea, hiyo kitu tayari imefura. Kwa hivyo gasi yake inakuwa ni fluent. Ndio nikafikiria mambo ya kuweka, nikaenda nikaangalia kuna kampuni moja ilikuwa hapa hapa tu kwetu karibu Githunguri, walikuwa naitwa Takamoto. Takamoto tukapelekana nao tukaongea. Pia hiyo siku walikuwa na install na 69,000. Sikuwa na pesa hiyo. Pia hiyo tukaangalia tukaongea na wao, tukawa na malipo ya polepole.
Yeah.
Nikawa nalipa kidogo, nimeweka deposit, wakanipatia 1 year. Tukawa wamekuja wameinstall hiyo, wamekuja na wafanyikazi wao. Ile kitu ilikuweko ni kutafuta hii cow dung.
Yes.
Kwa sababu hiyo nayo ni kazi kupata hiyo, tuliweka karibu tani 3 kwa pamoja kuianzisha.
Na sasa hiyo ulikuwa na ng'ombe?
Sikuwa na ng'ombe, lakini sasa kuna neighbors wana ng'ombe na kuna watu wanauzanga hiyo cow dung.
Yeah. Oh, okay.
Kwa hivyo nikaenda kwa hawa watu wana mang'ombe nafanya kama ni order. Niwekee drum moja, niwekee drum moja, niwekee drum moja. Sasa kazi ilikuwa kubeba ukileta. Wakati huo alikuja kuinstall, kazi ilikuwa ni kubeba na kuleta. Maji ilikuweko kwa madrumu wakati huo, hata nikiweka si maji iko, ni kuchanganya tu na kuweka kwa tube.
Yeah.
Kutoka niweke biogas, wacha niseme kwa ukweli maisha ikakuwa rahisi. Huna stress, ukienda mahali, unajua moto yako iko hapo inakungoja, so long as umeweka ile manyua ya ng'ombe. Uko hapo unajua moto inakungoja, hata uende urudi saa 3, uko hapo uko sure utapika chakula na utapika chakula safi na haraka sana.
Sema kweli wananchi pia wanafurahia, wakulima wanafurahia kwa sababu wewe ukienda ukipata ujuzi ukiwaletea, Mungu pia naye anakuongezea baraka zako hapo. Unakuta miaka iko lakini uzee haugongi sana uingia.
Hauingii. Haya, Karanja, niko na swali. Hawa farmers mmekaa nao kwa group. Alafu unawaambia mambo ya solar wanakuangalia Karanja, hii inawezekana kwa tuambie myths zenye walikuwa nazo labda wakuangalia hii haiwezi, wacha kutuenjoy.
Sasa kueleza mambo ya sola walikuwa hawajaona mbeleni. Kama vile tu nilikuwa kabla sijapata huu ujuzi na kuelimishwa. Wanashangaa sola. Wakati mwingi sola itatumika namna gani? Tunajua sola inatumia jua. Kuna kuwa na season ya baridi kama sasa tuko July. Siku baridi iko, wakati mwingine hakuna jua, na wanajua inafanya nini? Inatumia jua. Wanaona hii sasa wakienda tutaitumia namna gani? Sasa mimi nawaletanga. Hata wakati ule kuna mvua, kuna wingu, na nawaambia angalieni, maji bado inapigwa. Maji iko. Sasa wengi wameanza kuamini. Ile kitu pengine inazuia wengi kupata ni ile gharama ya kununua hizo vitu. Unajua mpaka ujipange. Sasa wengi wanaogopa, kuna wengine wanafikiria hii sola tukiweka. Si wengine tunasikianga kama inapiganga watu shock, ni kitu unatumia na maji, pengine ikiingia kwa maji itawezaje kutoa maji kule chini? Na ni kitu ya jua, itatoaje maji hiyo depth itatoaje?
Na inakaa kama stima.
If at all mtu anaweza, tafadhali endea. Achana na mambo ya stima, achana na mambo ya gasi ya kununua. Hizi vitu zinakurahisishia maisha na at least mfuko zinakusevia pia.
Tukaletewa wataalamu kwamba fundisha ni vizuri kufanya budgeting na kuweka records. Ndio wakati ule unaingia kwa shamba. Hii sasa sio shamba kilimo tu, ni kilimo biashara. Unaweka records zako, unafanya budgeting, ndio unajua uko pande gani. ADS wakatufundisha, na nilipoanza kufuatilia hiyo mambo yao, kusema kweli nikaona tofauti.
Kuna wengine wanaweza kusema hizi vitu ni za town peke yake. Unajua kuna wale wa farmers wako huko mashinani wanaweza kusema ati hizo ni si ya town, ni watu wa town. Lakini waambie wewe uko town.
Mi siko town, niko ushago ile ya kabisa kabisa. Siko town na lakini hata wewe ukiwa ushago kwa nini usitake maisha rahisi? Kwa nini utake tu ati juu uko ushago ni wewe na makuni saa yote na masuti na masufuria nyeusi kwa nini? Hata wewe taka kuishi kama mtu wa town, tusufuria umeosha, ni tusafi, maji uko hapo kwa mfereji unachota. Si lazima ukuwe na mtungi kwa mgongo.
Coming up after break.
Kama unataka kusoma, you are invited to our trainings. We have 21 who are now, at least they're getting either a wage and some who have been employed.
Saa hii nimepump tanki yangu ya 5000 liters na solar na imejaa.
Welcome back to Earthwise Mtaani. Bado tuko Kang'eng'o, where the sun now powers homes na where biogas cooks dinner without cutting a single tree. This is Earthwise Mtaani.
Niko hapa na wasee wa mtaani. Wasee wa kuku hivi, wasee Kenya, millions of people. They are watching you right now. They want to know wewe ni nani na unafanya kazi gani. Tuambie.
Mimi kwa majina naitwa Rosenancy Wangechi. I work with Anglican Development Services.
Nafanya kama monitoring and evaluation officer for the project.
So would like to understand what criteria do you use to choose farmers? So that probably is it the fertile land? Is it that farm iko na miti? What criteria do you use? Ndio pia farmer wa nyumbani aweze kujua.
Before I say that, I want to introduce the project. It's called Scaling Up of Agri-Food Value Chains Through Use of Renewable Energy. It aims to promote the use of renewable energy in value chains of dairy and horticulture. It's within Kiambu County, implemented in 3 sub-counties, Githunguri, Kikuyu, and Limuru. How we chose the farmers, we had a criteria for choosing the farmers. One, you have to be a resident of Kiambu County and within the 3 sub-counties, that is Githunguri, Kikuyu, and Limuru. You ought to have a farm, quarter an acre. You have to be an active member in the agriculture and also being in the two value chain, in the two value chains.
So let me ask a question for labda a farmer who is uko labda Baringo na places kama hizo and thinking, so I have to have half an acre or probably I have to have planted blah blah blah, ama I have to be a farmer. What if I'm starting? What if I really want that solar, but then sahii ndio nafikiria about farming? So tell us about it.
Okay, for you to farm, as Kenneth had said, you ought to have a piece of land or even a kitchen garden. It doesn't have to necessarily be a very big farm. Lazima ukuwe na mahali utaanza kulima. Currently tumeona hizi introduction ya kitchen garden. We also promote that in the project. So you ought to have been doing something within dairy and horticulture. Yes, you have. And then the age, they know the above 18 years, a youth. Yeah.
So pia wewe unaweza ingia kwa hii project as long as uko na kaland. Na pia umeingia mambo ya farming na uko over 18, usifanye ukiwa under 18. Good stuff. So tell us about more about the project, probably vitu hatujui.
So the project aims, the main aim of the project is to improve the food and nutrition security for farming families in Kiambu through the use of renewable energies, that is solar and biogas. The project deals more with the solar and biogas. We know other renewable energies like wind and hydro something. So for this project, the renewable project, we deal with solar and biogas. Yes.
Are there many farmers taking up this ama are you just starting?
So basically, this is a 3-year project. It started in December 2023. We work with 3,000 farmers within the 3 sub-counties. In each, we have 1,000 farmers. In each sub-county, we have 3,000 farmers. And value chain actors who we work with, 150 value chain actors, that is the agribusinesses, the government, the research institutions, financial institutions, and now the technicians, the youth technicians who had a scholarship through this project to learn how to do solar and biogas, the construction, like just having an education around solar and biogas.
Malenge imetengenezwa na manure ya wapi?
Manure ya kutoka kwa biogas. Ukipanda hizo mbegu ikimea vizuri, tunaweka ile sludge, tunaweka na manure kidogo yake, alafu sasa tunaiweka, tunangojea. Matokeo yake ndio hii.
Ndio hii.
Tuko na sola pia. Yeah, tumeendelea.
Mnafanya mambo ya farming na solar?
Tunafanya mambo ya sola. Saa hii nimepump tanki yangu ya 5000 liters na sola na imejaa.
Guys, hii mambo inafanyika. Solar na biogas. Yes, exactly, it's doable. Usiteseke hapo na moshi na mamaka, wewe wachana na hizo. Na usiteseke uko na giza, solar, wekewa solar. Let's talk about location. So hawa ni wa Githunguri na huko Kiambu. Last time tulikuwa huko Ndigoine na huko. So other locations, mnaenda other locations ama ni hizi za huku hivi sana sana?
So this is a scaling up project. So it was like a test to see how the uptake of renewable energy inaweza fanya within the, it's like a pilot project. So we have to test with few counties, and then from the success of this, the success of the project, now on, Our donors, WHH and BMZ. Sorry, I forgot. This project is funded by BMZ, the German government, through WHH, and is being implemented by ADS.
Fantastic. So Karanja aliniambia part of the trainings that you guys do and the teachings hapa na pale is budgeting. Budgeting and all that. Tell us more about what else you guys do.
So yeah, basically what we do, one thing we aim to, this project aim to achieve is to make sure to improve the knowledge and the awareness of renewable energy in the farms, and also strengthening the functional linkages, partnership and networks to make sure to upscale, to diffuse the use of renewable energy. We also do, the project aims to improve the access of finance and marketing for business development, services, and also the project aims to capacity build other organizations, be it the implementing partner, CSOs, and the state actors, that is the government and research institutions. So apart from training, what we do, we do train the 3,000 farmers in climate smart agriculture in both dairy and horticulture and renewable energy. The project has also installed 15 solar system, which act as the demo sites where now the farmers go to learn about renewable energy. The project has installed 15 solar system and 15 biogas systems in those farms, now the demo farms. Apart from this, these people, we call them the lead farmers now. They're the ones who train out the farmers, they show, then the farmers can get access to, they can get access of this renewable energy. Apart from that, the project has also installed solar system in Limuru Dairy, where now our farmers in Limuru side take their milk. We have Githunguri, now the ones called Fresher Dairy, and Kikuyu Dairy in Kikuyu sub-county. The project has also supported farmers in solar mills, 3 solar mills per sub-county. Now the farmers have, they aggregate their produce, and then where now they work as groups. So they have groups where now they bring their produce, be it if they want to mill maize or feeds, now they use those solar mills. The project has installed solar dryers. We have seen that during the study of the feasibility study, there was a lot of post-harvest losses because during rainy seasons, farmers are harvesting a lot, but now the storage and how to use, we saw last time yenye kulikuwa na maembe nyingi, tuliona maembe ilitupwa sana. What now we are using, we have solar dryers. Now the farmers take their vegetables or whatever they want to dry to prevent the post-harvest losses, and then maybe they can mill it and then they can sell it. Most of we have seen, we have farmers group that do that, or they do value addition of their products. Yes.
Wow, that is interesting. So for watu wenye labda mko na maembe huko Machakos, mko na maembe zimebaki na mjui, mnaona zitaharibika, you dry them and then you proceed later. So as we wind up, kuna farmer mwenye anaweza kuwa they want to be involved and thinking, will you come to where we are? Hey, and we know it's a pilot program. Tell the farmer something.
Okay, yes, they can join us. What we do, Project Kenya haifanyi, haifungi, as long as you're not, haifungi mtu. Kama unataka kusoma, you are invited to our trainings. We have those groups, our leaders, that we tell them to make, tell a friend to tell a friend, there is kuna hii masomo ADS wanatuletea. But for enrollment, it's done on the first phase of the project, during the beginning of the project.
So ni nyinyi mnafanya?
Yes, the enrollment inafanywa na the implementing partner.
Ah, okay.
Yes.
Fantastic. As we wind up, kuna kitu yote unafaa kuambia mtu wa mtaani unafikiri asitoke bila kujua?
Yeah, kuna kitu tunataka kusema kama sisi mayouths. Since I started this project, tumeona challenge kubwa sana. Mayouths wanaogopa kuingia kwa farming. Na kwa hii project nimeinteract na mayouths wengi Kuna wenye wanalima na nakwambia mimi hadi niko na gari kwa stage juu ya hii maziwa yenye ninapata kutoka kwa dairy yangu. Pia mayouths tusiogope. Ukisikia kuna place kuna hizi trainings ama kuna ka scholarship mahali, like we have, I told you, like we offered a scholarship for 30 youths wenye walienda kusoma about solar and biogas. These people we have seen, out of the 30, we have 21 who are now, at least they're getting either a wage and some who have been employed. So tusiseme, tusikae chini tuseme hizi ni mavitu mimi sitaki kujua, ati mimi kama msichana siwezi construct a biogas. We have seen that, we have seen those testimony. Na so as youths, let's make sure we involve ourselves in many places. And for the project or whatever the farmer, whatever knowledge you get out there, kindly implement it. Isikuwe ni waste. Just implement and you will see success in your farm. That's it.
Karanja ametuambia that when you cut pollution, you protect your family. When you choose clean energy, you secure your harvest and your future. ADS na WHH wameshow that change is not only possible, it is profitable, it is healthy, and it is scalable. So to choose better na to farm smarter, sababu a healthy climate means healthy homes, and a resilient farm means a secure tomorrow. My name is Jackson Ndirangu, and this is Earthwise Mtaani.